So hivyo na ndio maana nikasema inawezekana, ndio maana nasema inawezekana isiende kwa Yanga au isiende kwa Simba, ikaenda wapi?
Kama Argentina. Argentina alianza
Kwa Fountain Gate.
hapo sasa,
Sio kwa sababu wewe uko hapa mzee wangu.
hapo sasa ndo ulipotoka. Wewe wahi safari, wahi safari.
Bwana, usiku mwema, tuko sawa?
Yaani hapo bingwa kwa Fountain Gate.
Lift watu wangu. Bodyguard wangu, bodyguard wangu.
Yaani kauli ya mwisho tu.
Bingwa kwa Fountain Gate. Hapo ndo alipokosea.
Ali Kamwe, tujibu sasa wewe hapo.
Bingwa Yanga.
Wewe unaona wapi Yanga?
Hili jambo halihitaji interview, bingwa ni Yanga. Nyinyi fungeni mechi zenu mwende. Sasa tuweze kupoteza ubingwa msimu huu.
Ni kitu gani ambacho umekiona mpaka
Tulete kina pressures ya watu kupoteza ubingwa msimu huu kweli? Wewe inaingia akilini.
Inawezekana.
Ah. Alafu Salama kaondoka. Wewe Salama, ninamzungumzia Precious hapa. Ndege. Hamjamuuliza swala lolote la maana la Precious mmemuuliza. Nimemuuliza alisemaje? Yuko vizuri tu. Ah, tusikwamba dumu.
Mmelamba jike.
jike la shoka?
Eh, bwana fungeni interview.
Eh bwana.
Njoo njoo.
Ali ameita tena mzee wangu. Dakika moja Mohamed.
Iwe tumalize moja.
Sijamuelezea. Sasa ameingia kutokea benchi. Sijamuelezea. Hapo alipiga free kick nzuri kweli dhidi ya Mkwawa.
Na yeye alikuwa anataka kufunga ile ya mwisho. Umeona?
Aisee, mwanga utakataa.
Ndio hivyo sasa.
Hajafunga wala maswali. Poa bwana. Poa chef.
Jamani.
Poa Salama.
Ah, poa salama.
Ah,
Tukutane Jumamosi mkiwa na jezi zenu nyeusi.
Kama kawaida.
Njoo bwana njoo. Umeona uzi? Shida ni kwamba inaweza ikawa kila sio kila nyeusi ni mkaa. Ndio bwana, jezi zao nyeusi, hizi jezi zina tofauti. Umeelewa? Kwa hiyo msio kama jezi nyeusi umeweka kingamuzi hapo ukajua nani jezi zako ni nyeusi. Hizi jezi unaona zina kina Sunday Manara hapa, kina Ali Mayai, Kenneth Mkapa, watu wapo, ma legend wapo hapa. Kwa hiyo kama jezi yako ina ma legend weke. Sababu kuna timu ma legend wao ujue.
Hiyo.
Nashukuru. Nashukuru. Wewe swali lako maisha wewe njoo. Swali lako maisha. Usikie mwandishi mpya hii. Maneno watu kwa Azam.
Zubeda Mgunda, wana Caroline Lufa, wana Janet Shija ambaye amedaka, lakini pia nyongeza yake alikuwa ni Gelwa Yona Lugumba ambaye mara zote amekuwa akidaka kwa maana mechi mbili zilizopita, lakini pia hata kule CAF amekuwa akifanya hivyo. Sasa unajaribu kuangalia, hakukuwa na taarifa zote za ugonjwa wa Gelwa Yona. Hakukuwa na taarifa labda pengine ya kitu chochote kile ambacho kimefanya Gelwa Yona asicheze. Kwa hiyo unakuja kuangalia kwenye swala zima la kiufundi, labda mazoezini Jeni Simba alionyesha vitu vingi vingine kuliko Gelwa, ndio maana mwalimu akampa nafasi. Lakini kingine inawezekana kile kilichotokea msimu uliopita kimechagiza kwa Gelwa Yona yeye kuwekwa nje. Simba anafungwa mara ya kwanza na Yanga, goli la Kala Luvanga, golikipa alikuwa ni Gelwa Yona. Ni mpira mrefu ulipigwa, unamshinda, unaenda wavuni na kuwa goli. Kwa hiyo inawezekana unasema kwenye mpira wa miguu wakati mwingine kuna matendo au matukio na kawaida kujirudia. Kwa hiyo inawezekana waliona hivyo labda kisaikolojia kwamba anaweza akatokea vile vile, ndio maana akamweka bench na wakampa nafasi ya Simba akaenda akadaka. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga, benchi la ufundi limebadilika. Yanga wana magolikipa ambao mpaka sasa hivi ambao kila mmoja pengine anawafahamu. Zulfa Makau alidaka kombe la dunia, amekuja kwenye kosi ya Yanga adaki, lakini Husna Zuberi alikuwa kombe la dunia, alikuwa anawekwa benchi na Zulfa. Amekuja kwenye club level, Husna anadaka, Zulfa yuko benchi. Safiatu ni mlinda mlango ambaye ingiza jipya kwa Yanga. Kwa hiyo anachokifanya Sebastian Nkoma ni kwamba katika mechi moja niliocheza nilitumia pengine kikosi ambacho kilikuwa kimepita, lakini hiki kikosi kipi ambacho leo mimi naanza mechi yangu ya pili, nani yuko bora mazoezini? Na unaweza kuona kulikuwa na tofauti mkubwa sana kati ya Husna Zuberi pamoja na Safiatu kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Timing nzuri kwenye kutoka, anaweza kupiga mpira unafika mbali, lakini pia hata kwenye one against one amefanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo unapongeza Yanga kwa maana benchi la ufundi, lakini pia hata waliomleta Safiatu wamefanya jambo kubwa sana, kwa sababu mchezaji ambaye ameonyesha kiwango bora sana katika eneo la kiulinzi, tofauti pengine na misimu mingine ambayo imepita. Hayo ni mabadiliko ya kwanza. Mabadiliko mengine ni ya Kopo ambayo nishazungumza kuhusiana na hilo eneo la kiungo, lakini kwa upande wa Yanga, yes, mtu kama Irene Kisa anaanzia benchi. Watu wote tumeona kile ambacho amekifanya Mary Saiki. Lakini kuna majina ambayo pengine tungeyaona asipocheza ingekuwa ni sehemu ya swali. Unamsajili Maimuna Hamisi, mtu ana akati yupo Simba alikuwa anacheza kama mlinzi wa kati. Amekuja Yanga kwenye mechi mbili amecheza kama kiungo na mechi leo pia ameanza kama kiungo. Kwa hiyo swala la kiungo mkabaji ama kiungo wa chini imekuwa ni issue kubwa sana kwa hizi timu mbili pengine tangu msimu uliopita. Simba mpaka leo bado ana struggle, lakini Yanga unaona kumpata Maimuna amepata mtu ambaye anaweza kupiga pasi kwa maana mpira mirefu, lakini pia anaweza kunusa kale na kufika katika maeneo sahihi. Kwa hiyo nadhani alikuwa ni mabadiliko ya kiufundi kwa sababu Nkoma alikuwa anafahamu zile wachezaji wa Simba. Amekuwa yani yeye ndo amewapa tiketi ya kwenda CAF. Kwa hiyo alikuwa mabadiliko ya kiufundi zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunatazama.
Na imeleta testi pia ya kuwa dabi ya Kariakoo.
Salama, mimi nataka tuzungumzie magoli mawili ambayo tumeshuhudia. Goli ambalo amefunga Worku Success na goli ambalo amefunga Puna Corazon. Tunawasifia wao washambuliaji ama tunasema kwamba magolikipa walikuwa na uzembe?
Tukianza na goli la alilofunga Yanga, sababu Yanga ndio ameanza kufunga. Ukitazama ulikuwa ni mpira wa kona, kwa sababu ile pia ni mipira ambayo inatumika kwenda kufunga magoli. Positioning ya Worku Success ilikuwa nzuri, lakini poor marking kwa upande wa walinzi wa Simba, kwa sababu Wobu karuka peke yake, hakuna mtu yote ambaye alikuwa amemsogelea pengine labda kwenda kumbugu asiupige ule mpira. Kwa ni makosa ya kiulinzi, lakini utamsifia kwenda kwa katika eneo zuri ambayo aliweza kwenda kugusa ule mpira na kwenda kwa goli. Lakini ukirudi kwa upande wa Simba utakuja kumquestion mlinda mlango pia. Nimemsifia hapa Safiato amefanya kazi nzuri, lakini alivyoondoka akachelewa, akaacha lango liko wazi na Vivian akaweza kushuti katika, akapiga mpira katika mazingira ambayo anasema aliona mlinda mlango hayupo na akajaribu bahati yake ikaenda ikakliki. Kwa hiyo poor marking kwa upande wa Simba, lakini huku mlinda mlango hakuwa katika eneo lake wakati pale ambapo alikuwa anapeleka shambulizi.
Tuzungumzie sasa hao wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji ni mara yao ya kwanza kucheza kwenye hizi dabi, wachezaji saini mpya kwa upande wa Yanga na pia upande wa Simba, wameonyesha kiwango gani walioanza kipindi cha kwanza na walioingia kwa mabadiliko?
Mchezo wa dabi una pressure.